Mheshimiwa mafrateli wa mwaka wa tatu wa falsafa ambao ninyi na mimi tumekuwa sababu ya kuwepo wakati huu, lakini niseme zaidi ninyi, sababu mimi tukio langu imebidi lipenyezwe kwenu na wala sio ninyi lenu kupenyezwa kwangu. Nashukuru na kwa uwepo wenu hapa. Niwashukuru pia wazazi wenu ambao wako hapa, ndugu jamaa na marafiki ambao wamekuja kushuhudia tukio hili muhimu. Mheshimiwa mafrateli wengine wote wa falsafa na teolojia, wapendwa ndugu zetu mbalimbali ambao mpo, wafanyakazi wa seminari, nisahau huko mashemasi tunao hapa pia, na waseminaristi wadogo, nimesikia mmoja akiwatamka, bila shaka tunao, na wengine wote wanaoendelea kuingia, wakubwa kwa wadogo, wote ni kwa ajili ya siku hii ya leo. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.
Kristo
tumaini letu.
Ni kwa nafasi ya kwanza nipende kumshukuru Mungu kwa kweli kwa mambo mengi ambayo anatutendea. Tupo tena Kahama. Kahama ambayo ilikuwa ni ndoto ya pekee sana ya mababa maaskofu, na wakati huo sikuwepo hata mimi huko. Kwa ongezeko la uhitaji wa ongezeko la miito uliopelekea kuwa na uhitaji mkubwa wa kuwa na sehemu nyingine ya seminari, kwa kuonyesha kuwa seminari zetu zimejaa, kulipelekea baadhi ya waseminaristi kwenda kupokea malezi katika seminari au katika chuo kikuu cha Jordani kule Morogoro, ambapo vijana wachache ambao walikosa nafasi katika seminari hizi maarufu kama seminari za TC walilazimika kwenda kule. Na baada ya mwaka mmoja tu kaonekana kuwa wimbi linalokuja nyuma, yani neema imefunguliwa kweli, kuwa tayari hata hapo Morogoro hatutaweza kupata nafasi, kwa sababu ziliwekwa tu nafasi kama 100 tu kwa ajili ya falsafa, wale wanajisajili kwenye mfumo wa usajili unaitwa TCU. Kwa katika falsafa walikuwa na akiba ya nafasi kama 100, jambo ambalo lililopelekea kuonyesha kuwa uwezekano wa hao mafrateli wote wa falsafa kuendelea kutumia seminari ile ni mdogo. Lakini pia hata kwa swala la malezi kabisa ya kina, kumpata padri kama alivyoongea baba askofu, kwa tunahitaji mapadri wema, watakatifu na wenye moyo wa kujitolea, pale ilikuwa ni ngumu. Sababu hizo zikapelekea maaskofu wetu kuangalia sehemu mbalimbali. Walifika Mwanza kuangalia, kuna seminari moja ilikuwa inatumika na White Fathers, wakaona pale pagumu. Ndio kafikia juu ya habari ya kuchukua hosteli moja ya Morogoro huko, ya jimbo la Morogoro ilikuwa Mzumbe, ikaonekana bado ni mbali kwa usafiri na kufuatilia masomo kikamilifu. Basi ikatumwa, wakaandaliwa watu kufanya utafiti wa kutosha wa kujenga seminari mpya katika jimbo la Mbeya au Dodoma, ili kuweza kukidhi haja ya kupokea hawa wote ambao wanakuja, kwa sababu ni neema na hatuwezi kusema neema tuiachilie tu ipotee. Wakati hilo linaendelea kufanyiwa kazi, ndipo ambapo Mungu alionyesha kidole chake katika jimbo Katoliki la Kahama kuwa kuna uwezekano wa kuanzishwa kwa seminari na tayari kuna kianzio cha kitu fulani hapa ili kuendelea na mambo hayo. Jambo hilo lilipofika kwa wazee, walilipokea kwa moyo mkunjufu na wakatuma baadhi ya maaskofu pamoja na walezi katika seminari kuu kuja kupaangalia mahala hapa, na pakavutia, pakapendeza kwenye macho yao, na wakaomba wapatumie hapa. Kwa wema na ukarimu mkubwa, Wa waamini, watawa, mapadri wa Jimbo Katoliki la Kahama waliparuhusu maeneo hapa ili iweze kuzaliwa tena kitalu cha seminari ambacho kitalea mapadri katika ngazi ya falsafa na teolojia. Ndipo baada ya hayo mambo yote ya mwanzoni wakatumwa walezi wachache, kwanza Gambera ambaye tunaye mpaka sasa, ambaye alitutangulia kwa miezi mingi sana sisi wengine wote. Tukafika hapa kwa kushirikiana na mapadri ambao tayari walikuwepo maeneo haya kuangalia uwezekano wa kuanzisha kitu kama hiki. Leo hii tupo katika mahali hii hapa, tushukuru sana kwa kiasi kikubwa moyo wa majitoleo makubwa uliotolewa na wanajimbo la Kahama, na tuwapigie makofi. Lakini pia tuwashukuru wote waliofanya jitihada za mwanzoni za kuhangaika huku na kule kuhakikisha kuwa hapa panawezekana, akiwepo Baba Monsinyori na mapadri wa jimbo la Kahama, akiwepo Padri Justin Msaiye ambaye alikuwa anakaa hapa hapa. Wametoa ushirikiano mkubwa sana kupafanya hapa ndoto za kuanzishwa seminari ziwezekane. Tuwapongeze. Sisi wengine tunatajwa kuwa ni waanzilishi, lakini hata kabla sisi hatujafika hapa tayari walifika wengine kama Father Isidori Kaya na Father Edward Mayunga ambao wao walikuja kutusafishia njia, na kabla hajapokelewa mseminari yeyote hapa, wao wakaambiwa hawastahili hapa, waende sehemu nyingine. Lakini basi uhitaji huo ulikuwa mkubwa, baadaye tukaona tena wamerudi hapa. Kumbe tu lilikuwa ni swala la muda, na sasa tunaye hapa Padre Edward Mayunga, naye tumshukuru sana. Kwa nini nasema haya? Nasema haya ili tuone wapi tumetoka, wapi tupo na wapi tunakwenda. Kwa mtaalamu mmoja aliwahi kusema kuwa mtu anayetembea asiyejua kuwa anakwenda wapi atapotelea kubaya au ataingia shimoni. Kwa hiyo huko ndiko tulikotoka, na jitihada zikaanza mara moja za malezi katika sehemu hii katika ugumu mkubwa mkubwa sana. Lakini kwa jitihada mbalimbali za waamini wa Jimbo Katoliki la Kahama, mapadri pamoja na walezi waliokuwepo hapa, hata kabla waseminaristi hawajafika, tayari walianza kupafanya hapa pawe sehemu inayoweza watu kuishi, tena kundi kubwa. Na ndipo ambapo basi mwezi Novemba mwaka 2020 wakapokelewa vijana 106 walioanza masomo ya falsafa. Hii tunamshukuru sana Mungu, na kati ya hao walio wengi, kati ya hao walioanza tunao hapa. Kama hamtajali, simameni tuone wale wana teolojia ya kwanza. Wengine hawapo kwa sababu mbalimbali. Hawapo kwa sababu walio wengi baada ya kumaliza falsafa basi walipata nafasi za masomo kwenda nje ya nchi na wapo wanasoma huko. Wengine wameenda seminari zingine za hapa hapa nchini. Wengine kama Baba Askofu alivyosema kuwa upo wito mwingine unaoitwa wito wa kusindikiza. Safari yao ya kusindikiza ilifika wakati wakasema hivi kuwa hapa ndo mwisho. Wakasindikiza, wakawaacha wengine wanaendelea, wenyewe utume wao uliishia pale. Hao nao tunawashukuru na tunawaombea heri na baraka huko waliko, kwa sababu tunao ushahidi mkubwa na wa kutosha kuwa wale waliotoka vizuri wamekuwa wema na msaada mkubwa sana kwa kanisa letu, na tunawaomba wafanye hivyo, na ninyi mkikutana nao muwatie moyo, muhamasishe, hata kama yumo mmoja kati ya hao, kati yenu ninyi wazazi mnaye mmoja wa namna hiyo, mtieni moyo kuwa mwambieni safari yake pia. Mungu anatambua utakatifu unapatikana hata sehemu nyingine, lakini huku labda alikuwa Ana utume huo wa kusindikiza na umefika mwisho, lakini asikate tamaa. Basi mwanzoni mwa maisha yetu hapa kumekuwa na changamoto nyingi ambazo hazijaisha mpaka sasa, lakini kwa sababu naongea hapa na walezi na wazazi, naomba mpokee haya machache na tuone namna ya kuyafanyia kazi. La kwanza, tujitahidi sana kuitambulisha seminari hii kwa wenzetu. Na ndio maana hata uwepo wa vyombo vya habari kwa wakati kama huu tunashukuru sana. Wapo bado Watanzania wengi Wakatoliki waliobatizwa na kupata Ekaristi ya kwanza na kipaimara, wengine mpaka ndoa, hawajui kama Kahama kuna seminari kuu ya falsafa na teolojia. Ni jukumu langu mimi na wewe kuwaambia na kuwahamasisha wajaribu kuisaidia seminari hii kwa hali na mali, kwa sababu ndio inaanza. Baba Gambera ametuambia wazi kuwa sadaka ya leo ilikuwa ina lengo la kwenda kupanua kanisa letu. Kanisa lililopo sasa hivi linawatosha hawa waliokuwepo, na tayari kutokana na sensa kidogo iliyopita ya miezi michache iliyopita, katika nyumba za malezi kuna vijana wengi ambao ukigawa kwa mgawanyo ulio sahihi, seminari hii itapaswa kupata wa seminari kama 75. Tukigawa vizuri 75. Kwa hiyo hao 75 hawana sehemu ya kukaa kanisani. Ndio maana tukasema hivi kuwa kama chanzo tuanze na leo. Na baba akasema hapa, wengine kama walicheka, lakini nisisitize tena kuwa wale waliochelewa kuja kanisani mlibeba sadaka. Kama mlibeba sadaka, tutaweka tena hapa, mlete hizo sadaka zetu zitusaidie kutanua kanisa letu mwezi wa 10, basi mafrateli waje wasali katika kanisa hilo. Mmenielewa jamani? Hapa tutarudia tena, anza kupatana na mfuko wako kwa ajili uweke alama katika sherehe hii ya leo kwenye kupanua kanisa letu. Kwa hiyo kwanza kulitambulisha, lakini pia la pili niombe tuichangie. Tuichangie sana hii seminari kwa namna ambavyo, kwa njia hiyo ya kampeni ya Kwaresma, kwa njia ya kuulizia akaunti na nini, ili tuweze kuichangia, tuisaidie. Kawaida kitu kinapoanza kina changamoto nyingi. Tuzidi kushukuru sana walezi na waseminaristi waliokuwepo tangu mwaka wa kwanza hadi sasa. Wamefanya jitihada kubwa za kwao, kwa nguvu zao na kwa hali zao kuifikisha seminari hapa walipofikia. Kwa tunawashukuru sana na tunawaombea sana, muendelee na moyo huo wa majitoleo na muendelee kufanya vizuri zaidi na zaidi, ili tuweze kweli kukamilisha hayo malengo ya kumlea padri mwema na mtakatifu atakayeweza kwenda kuwakumbatia watu kwa huruma yake, upole wake na kila kitu ambacho amekipata katika majiundo aliyopitia seminarini. Kwa hiyo labda wakati mwingine utaandaliwa utaratibu maalumu wa kuchangia, lakini pia tayari wapo watu ambao wamekuwa wakituchangia hapa hapa ndani. Yaani wakumbuke kabisa wanaparokia Familia Takatifu Kagongwa, mwanzoni kabisa wa kuanza hii seminari wametuchangia sana sana, na jimbo zima la Kahama walituchangia sana. Na ikumbuka na sitaisahau tarehe 5 ya mwezi wa 12 mwaka 2020 tulipofungua rasmi seminari hii tukiwa na mababa maaskofu wengi wa kutosha sana hapa jimbo la Kahama, mlitusaidia sana. Na hivi tunawashukuru sana na tunawaomba basi endeleeni kusaidia kwa pale mnapoweza, kwa sababu seminari hii ipo kwenu, inawahitaji na tunawaomba sana mfanye hivyo. Lakini pia hapa nafikiri naongea pia na watu wanaotoka sehemu mbalimbali. Baba wa taaluma kwa upande wa falsafa ametuambia kuwa mafrateli hawa walio wengi wanatoka sehemu nyingi Tanzania, na inawezekana kuwa Katika mikoa mingi ya Tanzania leo tumewakilishwa. Tupokee ujumbe huu na tuone namna ya kuisaidia sana. Tunaendelea kushukuru jitihada za mwanzoni zilizopelekea kwenye kujengwa kwa bweni la kwanza, michango ya awamu ya kwanza na ya pili ambayo kila jimbo lilihusishwa. Nakiri wazi kuwa zaidi ya asilimia 92 ya majimbo mengi yalishiriki kikamilifu katika awamu ya kwanza na ya pili, lakini awamu ya tatu tulikwama. Kwa hiyo tujitahidi mara tusikiapo kuwa kuna jambo la kusaidia seminari ya Familia Takatifu, tujitahidi kulipokea na tuone namna ya kuwawezesha ili wafanye hiyo kazi. Mwezi wa 10 mwaka huu wanapokelewa vijana wengine, kwa sababu hatuwezi kusitisha kupokea vijana. Lazima wapokelewe waseminaristi wengine ambao takribani hao ni kama 75, lakini hawana sehemu ya kulala, hawana kiti, hawana dawati, hawana kiti cha kanisani, hawana kiti cha chumbani. Hawa wote lazima tuwaweke katika mawazo yetu na tuone namna gani ya kufanya. Na sasa hili sio tu jukumu la kuangalia maaskofu wanafanya nini, lakini wewe unafanya nini? Na naposema wewe, kuanzia wewe frateli uliokuwepo, utamkaribishaje mdogo wako mwezi wa 10? Unafanya nini? Tukijiuliza hilo swali, tunafanya nini, na tuchukue hatua stahiki za kulikabili tatizo hilo, itatusaidia sana kusonga mbele na kuisaidia hii seminari yetu. Naomba umoyo wa kuchangia tuwe nao na tujibidishe kweli katika kuchangia. Kwa hiyo ukiangalia sana unaona kama kuna giza mbele, kuwa sasa hivi tunaelekea mwezi wa 6 katikati, lakini bweni halijaanza kujengwa, lakini watu lazima wapokelewe, watakaa wapi? Kwa tusali sana. Na lingine ninalowaomba ni kusali sana katika kuomba jitihada mbalimbali za wafadhili na jitihada zetu sisi wenyewe za ndani ziweze kuleta matunda mema na yatakayoweza kutusaidia kweli kupafanya hapa kikawa kitalu kizuri cha malezi ya kipadri. Niwaombe walezi, Baba Gambera pamoja na timu nzima ya walezi kuendelea kushirikiana na wafadhili ambao mlikuwa nao mpaka sasa, ambao wamethubutu kuonyesha mchango wao katika seminari hii, msiwapoteze, sababu hao ni lulu iliyo njema kwetu, na wakumbatieni vizuri ili basi waweze kuendelea kutusaidia, na sisi tukiwa tunaendelea kujitahidi hapa na pale kuhakikisha kuwa tunajikwamua na tatizo hasa la miundombinu ambalo tunalo. Tuzidi pia kusali na kuwaombea wote ambao wamejitoa kwa hali na mali, kwa vifaa, kwa kila kitu katika swala zima la ujenzi wa miundombinu katika seminari yetu, na hasa tukiwakumbuka pia hata hao wajenzi. Sio tu swala la kuwa wanalipwa posho yao, lakini swala la kukubali na kutuletea kutuwekea kitu ambacho kinaenda vizuri ni swala la kumshukuru Mungu. Kwenu ninyi tunaowaaga mafrateli, tunawaaga, lakini kama tunavyosema hatuwaagi katika swala la malezi, ila labda tu baadhi yenu mtabadilisha vituo vya kulelewa. Kuwa mlikuwa Mwendakulima, baadaye tunaweza tukasikia kuwa upo Urbaniana Roma, au tukasikia upo Peramiho au Segerea au Kipalapala. Jitahidini sana kuishi yale ambayo mmeelekezwa na walezi, yawasaidie katika kukua kiakili, kimwili na hasa kichungaji. Katika ulimwengu ambao tunaishi uliojaa mambo mbalimbali, mfano leo wakati tunaingia hapa katika awamu hii ya pili, tulikuwa tunasema hivi pale kuwa siku hizi hakuna gharama kubwa ya kumsomesha mwandishi wa habari. Siku hizi mwandishi wa habari wewe mnunulie simu tu.
Basi mambo yote yanaisha hapo. Ndio maana tumeona kuwa toka kule mpaka huku tulikuwa tuna waandishi wa habari wengi mno, kila mmoja anachukua tukio. Sasa katika ulimwengu huo wa utandawazi, tusipotumia vizuri elimu yetu, falsafa yetu itatuingiza pabaya. Tumieni vizuri elimu mlioipokea kama zawadi kubwa mnayoweza mkawapa maaskofu wenu, walezi wenu na wazazi wenu, ni kuhakikisha kuwa hiki mlichokipokea katika miaka 3 mmekitumia vizuri. Na hii ndio sadaka kubwa sana ya kuwarudishia. Lakini ukionekana kuwa wewe uliyemaliza falsafa na tumekutunukia hapa huna tofauti na yule aliyemaliza darasa la saba, mambo yenu yote yanafanana, lazima tuweke swali la kujiuliza. Hivi wewe nao umesoma? Kama umesoma, umesoma nini wewe? Kwa jitahidini sana, tunawaomba na tunawasisitiza kuwa elimu mlioipokea iwasaidie ninyi, lakini pia isaidie jamii mtakako kwenda na ilisaidie kanisa. Jitahidini sana kulibeba kanisa. Punguzeni sana matumizi yasiyo ya lazima ya mitandao ambayo yanawachukulia muda mwingi na uchovu mwingi, ukawaondolea sehemu ya tafakari na kumtafuta Mungu yuko wapi. Wengine asubuhi wanaonekana labda baada ya kukaa muda mrefu kwenye mtandao huchoka wanapokwenda kusali. Na ukichoka huna kitu cha kumwambia Mungu, unatulia tu, unasinzia. Kwa niwaombe sana kujitahidi kujilinda na mitandao hii ya kisasa, na mjitahidi sana kujilea, lakini wewe pia mlee mwenzako katika swala hili, kwa sababu pamoja na kuwa wapo walezi, lakini ninyi ndio walezi wakuu, kwa sababu ninyi mnafahamu kuwa fulani ana tabia hii, ana tabia hii, fulani ndiye anaye, tunasema wakati wote tunasema kuwa seminari yetu haina fence, lakini kila mmoja aweke fence ndani ya moyo wake. Uongo kweli jamani?
Kweli.
Lakini mnajua watu ambao wameshakata fence na wanatoka, au mnawafahamu, lakini mnawaangalia. Wakifanya hivi, wewe huwezi kuwa padri mzuri na huwezi kuwa mlezi mzuri baadaye. Lakini jamii kubwa ya waamini wanawaangalia na kuwapenda. Hata hawa ndugu zenu, wazazi wenu, rafiki zenu waliokuja, wana matumaini makubwa kwenu. Wamewekeza katika mtaji mkubwa sana wa imani kwenu. Msiwafanye wajilaumu kwa nini hata walikuja kwenye mahafali yako, kwa sababu ya aibu na mambo mbalimbali yatakayotokea baadaye. Niwaombe sana juu ya jambo hilo. Nikirudi kwenye taarifa yenu ambayo nimeipata ninyi wahitimu, mmeelezea mafanikio kutokana na malezi fungamano. Yaishini hayo, myapende hayo, mkue katika hayo. Lakini pia mmeelezea mafanikio yanayopatikana kwa majitoleo mbalimbali mnayoyafanya: sadaka, zaka, kilimo, ufugaji na kadhalika. Fanyeni hivyo, kwa sababu padri tunayemhitaji sasa hivi ni padri ambaye anaweza kukabiliana na mambo mbalimbali na kutatua changamoto hizo kwa kutumia uwezo na mazingira aliyokuwa nayo wakati ule. Hapa kuna fanikio limetajwa. Mimi sijui kama hili ni fanikio, kufungwa kwa CCTV kamera. Hili sijui kama ni fanikio au tatizo hili, kwa sababu tulipaswa kufunga CCTV kamera ndani ya mioyo yetu, na ingekuwa bora sana. Kwa nini ufungiwe? Tayari kuna shida hapa, au ya kwako au ya majirani. Kwa hiyo ili tuliangalie sana. Pamoja na kufungwa hiyo, lakini pia jitahidini sana kuhakikisha kuwa, jiulize wewe ni nani, umekuja hapa kwa nini, kufanya nini, na lengo lako ni lipi. Hii itakuwa CCTV kamera ya pekee sana kuliko hizi ambazo tunazifunga, zinaweza zikaharibika wakati wowote au umeme ukikosekana.
Watu wataingia na kutoka kama kawaida. Kwa ni waombe sana kuwa ndani ya mioyo yenu fungeni hizi CCTV kamera na zisiwe hizi za nje tu. Lakini kati ya baadhi ya changamoto ambazo mmezigusia, na kwa sababu mimi ni mwakilishi pamoja na baba hapa, twende tukazisemea huko mbele, mnaongelea habari ya uhaba wa wakufunzi kama vile mwalimu wa liturujia. Hitaji la muhimu na la msingi kweli katika majiundo yenu ya hapa seminarini. Mimi nilipokea hili na baba tutakuwa naye huko, tukifika kule basi tutaona kama tutatafuta, maana kazi ni kuwapata. Na kwa sababu hapa tunawatafuta, unaona tunatafuta, maana tungekuwa wangekuwepo, unamvuta tu mtu mmoja unamwambia njoo. Ninyi jiandaeni vizuri. Na mnapojiandaa vizuri, mjiandae vizuri pia, muuzike katika soko la ulimwengu, mwende mkasome ili mrudi mlisaidie kanisa. Kila changamoto tunayoiona hapa, na ninyi jaribuni kwa upande wenu kuitafutia ufumbuzi. Msisubiri tu wa maaskofu watuletee, maaskofu watuletee, lakini na wewe umeleta nini? Au ukiletewa unashirikiana kikamilifu na hicho kitu ambacho umeletewa. Kwa hiyo naomba nilichukue hilo na nitalifikisha kwa wale wanaohusika ili waone uwezekano wa kutatua tatizo hili kwa haraka. Kuna upungufu wa miundombinu kama vile maktaba, chumba cha kompyuta, kutokukidhi idadi ya waseminaristi waliopo. Sasa kwa bahati mbaya sana na mimi nipo hapa, nilikuwa hapa hapa. Tayari hivi vichache vilivyokuwepo watu hawavitumii vizuri. Hivi hivi ambavyo vichache tunavyo bado havitumiki vizuri. Kwa hiyo mmeandika kwa kuonyesha kuwa idadi mliokuwepo mkiingia katika sehemu hizi ni kweli havitatosha, na ni hakika havitatosha. Lakini tayari hivi tulivyo navyo watu kule wanapwaya. Kwa hiyo niwaombe kwanza tutumie vizuri tulivyokuwa navyo kikamilifu, alafu tupate sababu sasa ya kuomba vingine. Japo ni ukweli kuwa sababu kubwa ni sababu ya kiuchumi inayopelekea hivi vitu visikamilike kwa wakati. Tayari kwa sababu hivi tunavyo vya kuanzia, ipo sababu ya kutosha kuwa kwanza tutafute sehemu ya kulala mtu, alafu ndio tuje tuangalie tutanue. Maana hapa tunaongelea habari ya kutanua, tayari kianzio kipo. Tutumie hiki kianzio vizuri ili kitusaidie kupata hicho ambacho tunatarajia kukipata. Lakini pia kuna kukosekana kwa mbadala wa umeme, yani TANESCO. Maana hapa naweza kutafuta mbadala kama vile jenereta kubwa itakayowasha hapa pote au umeme wa jua. Haya yote yanahitaji gharama, na kwa kuyafikia haya malengo yake yanaenda hatua kwa hatua. Basi mimi niombe pia, wakati ule ule TANESCO wanapotuwashia, tumia vizuri umeme. Na utumie vizuri kweli umeme. Utumie umeme katika swala la kusoma. Wakati mwingine tunatumia umeme katika mambo mengine. Ndio maana Baba Mtakatifu huyu Francisco ametoa ile andiko yake ya Laudato Si. Encyclical ni ya muhimu sana ile Laudato Si. Tunatumia wakati mwingine tunatumia rasilimali fulani tulizonazo vibaya. Kwa mfano, unaponunua mkaa, unanunua mkaa, yani unanunua mkaa alafu unauenda kupikia. Ukishabaki kidogo unaumwaga tu hivi, yani unaisha tu, unaisha wenyewe bila kuuzimi ili uje uwashe tena. Unafanya wewe ndiye adui wetu wa kuleta jangwa. Kwa sababu utamfanya viko kila unaponunua unamfanya yule anayekuuzia aende akakate miti, achome ili alete tena mkaa.
Na wewe huo mkaa unaotumia huutumii vizuri, unauharibu haribu tu. Unachemsha kisufuria kidogo tu cha maji, umejaza mamikaa hiha, yanatoka yote, alafu yani wala hujali. Matumizi mabaya. Lakini pia tuone sababu pia hata ya mtu nakuta kuwa yuko darasani anasoma, kule bwenini umeme unawaka tu. Ile ni nishati ambayo inatumika, ingetusaidia kesho na kesho kutwa. Lakini kwa sababu tunaitumia vibaya, inakuja kutuletea madhara baadaye. Kwa hiyo niombe kuwa hii mibadala ni sawa, ni ombi sahihi na linalohitaji kweli kuelekezwa macho mapema, lakini kwanza huo umeme tulionao tuutumie vizuri. Nasema upo uhaba wa maji ya kutosha ukilinganisha na matumizi yaliyopo. Na yenyewe matumizi maji yaliyokuwepo kwa watu tuliokuwepo hapa, hata ukigawanya zinapambiwa lita karibu 50,000. Lita 50,000 kwa siku zisitutoshe, ila ni kwa sababu kuwa kuna mwingine akishaenda kunawa anaacha koki wazi, yuko darasani masaa 5 6. Haya maji yanatiririka tu, hayawezi kukaa kwenye tenki. Yale yanayotiririka yanapotea. Kwa hiyo niwaombe tutumie vizuri yaliyo mengi hapa, tutumie vizuri. Lakini pia pale ambapo tunaona kuwa itawezekana kuleta maboresho yoyote ya hayo kulingana na hali halisi na uchumi tutakao kuwa nao, yatafanyika hivyo. Kuna mtu ambaye anapenda watu wapate shida au mahangaiko katika malezi na makuzi yenu. So tunatambua wazi kuwa mkileleka vizuri na kukua vizuri, mtakuwa mapadi wazuri na mtalisaidia kanisa vizuri, na vinginevyo kinyume chake hivyo hivyo. Upo uhaba wa viwanja vya michezo, ni kweli, lakini tayari jitihada ilishafanyika. Ilishafanyika pale ya kutoa visiki na nini vimekaa pale. Sasa sehemu iliyobaki ni sehemu ya mikono yetu. Tuthubutu basi kutumia hata mikono yetu kusawazisha sehemu ndogo ndogo na tukazichezea, tukazitumia kwa ajili ya michezo. Ile michezo mingine ambayo inahitaji gharama kama volleyball na nini, basi hiyo itafikiriwa kwa kadri jinsi ambavyo fungu tunalipata na linaweza kugawanywa kiasi gani. Kama nilivyosema kuwa ni ngumu sasa kufikiria sana juu ya habari ya michezo wakati mtu hana sehemu ya kulala au hana sehemu ya kula. Hilo nayo inakuwa ni tatizo. Kwa haya yote tuyafikirie na tuone namna gani ya kuyajibu kwa wakati. Maombi sasa. Kati ya maombi mlioomba, mmeomba bodi ya shule, bodi ya seminari isaidie kutatua changamoto hizi hapa. Na hapa tuna mmoja ya mjumbe wa bodi, nafikiri amesikia haya naye atatuambia kuwa namna gani wanaweza wakatatua matatizo haya, mmoja wapo kati hiyo. Lakini lingine nimesisitiza juu ya habari ya ujenzi wa haraka wa nyumba ya masista ili kusaidia katika huduma mbalimbali za seminarini. Ni hakika kuwa katika seminari zote nafikiri ni sisi tu ambao ndio tumebaki hatuna, lakini sio kwamba kuna mtu anakwamisha, nafikiri si maaskofu, si walezi, ila ni kwa sababu ya vipaumbele katika seminari yetu. Kwanza ni vipi? Yaani vinaangaliwa kwanza hivyo vipaumbele vya haraka. Tunatambua mchango wa watawa wa kike katika malezi na makuzi yenu kama waseminaristi mnaojiandaa kuwa mapadri wazuri. Lakini basi shida inakuwa hivyo kuwa sasa tumlete sister aje hapa tumjengee bweni, aje hapa akae afanye hayo mambo, lakini wakati huo huo na ninyi mseminari anayekuja alale nje. Sasa hapo tutakuwa hatujatatua tatizo. Kwa hiyo mambo yote yanategemea vipaumbele. Tukafikia hatua hii, Na ndio maana nawaomba ninyi kuendelea kusali na kuomba, tutafikia hatua hii. Tutakapofikia basi au hiyo nyumba itajengwa kwa haraka na hawa walezi wa upande wa pili watakuwepo. Na basi pengine nimesema shukrani na nini, na mimi nipende tu kuwashukuru. Nishukuru sana kwanza kwa kunialika niwepo katika tukio lenu hili kubwa na la pekee. Nashukuru sana, nashukuru uongozi wa seminari namna ambavyo mmenithamini na kuniita niwepo hapa. Lakini pia niwashukuru wote kwa zawadi zenu ambazo nimezipokea na nawashukuru zaidi kwa kila kitu. Maana nimeona mpaka kuna zawadi za vikombe vina picha yangu, kuna zawadi ya saa na picha yangu. Yote haya nashukuru sana. Mmeliheshimu jambo, mmelithamini jambo, mmelipenda jambo. Basi siishiwe tu kuliheshimu na kulipenda kama mimi, lakini lipendeni kanisa na mshirikiane na kanisa katika mambo mbalimbali. Tumsifu Yesu Kristo.
Milele amina.